Kweli nisije nikamaliza muda wako, muda umeenda kweli kweli.
Muda umeenda kweli.
Karibu sana uweze kusalimia na uweze kuendelea pia. Msikilizaji yuko tayari kukusikiliza.
Asante, lakini kabla hatujaenda kwenye ujumbe wa leo, hawanifahamu kwa majina, naitwa Bishop F.MWAKABENGA. Napatikana katika mkoa wa Songwe, lakini mji wa Tunduma. Msikilizaji, ni muda mzuri kabisa ambao Bwana ametujalia tuweze kupata tena maneno yake ya uzima. Siku zote nasema Mungu analituma neno ili kuwaponya watu wake. Naomba uwe karibu na redio yako, alafu Mungu aweze kusema na wewe katika usiku wa leo. Lakini pia tutakuwa na ujumbe ambao unasema uokovu. Kichwa cha ujumbe kinasema uokovu. Kwa hiyo naomba msikilizaji ukae ukiwa unasikiliza kwa makini kabisa. Maneno haya mara nyingi watu wameshindwa, wengine hawaelewi wokovu ni nini. Mara nyingi watu wanahubiri habari za wokovu na wengine wanasema wokovu haupo duniani, lakini nataka kusema katika maneno yangu haya ambayo ni utangulizi kwamba wokovu ulikuwepo kabla hata ya Agano Jipya, na nitakwenda kuzungumzia kuanzia Agano la Kale alafu kisha tutaenda Agano Jipya. Kuna watu wengine wanasali lakini wanapinga habari za wokovu, lakini Biblia inasemaje kwa habari ya wokovu? Niombe mchungaji pale utusomee kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Mstari wa kwanza hadi wa 10. Ikiwezekana unaweza nenda mpaka mstari wa 14. Karibu.
Asante. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Asante, asante, asante. Fungua tena kitabu cha Luka 19. Biblia Takatifu inasema katika kitabu hicho hicho cha Kutoka, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kijiti kile Kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika nchi, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Twende kitabu cha Luka, kitabu ambacho kiko Agano Jipya, Luka Mtakatifu kuanzia mstari wa kwanza, nenda nao.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Asante msikilizaji, tumesoma Biblia Takatifu katika vitabu viwili, kitabu cha Agano la Kale na kitabu cha Agano Jipya. Vitabu hivi viwili vyote vinazungumzia habari ya wokovu. Habari ya wokovu ndiyo habari ambayo Yesu Kristo alikuja nayo hapa duniani. Unisikilize kwa umakini. Kristo Yesu alikuja hapa duniani, lakini wengi hawajui kwamba Yesu Kristo alikuja kwa sababu zipi, na hata wale ambao wamejaribu lakini hawajaweka wazi sana kwamba shabaha ya Yesu Kristo kuja duniani hasa ilikuwa ni nini. Kuna shabaha ya pekee ambayo Yesu ilimfanya aje hapa duniani. Yesu hakuja duniani hapa kujenga, hakuja duniani hapa kugombea ubunge wala urais, hakuja hapa duniani kuoa, hakuja duniani hapa kutafuta maslahi. Lakini Yesu Kristo kuna sababu iliyomfanya aje hapa duniani. Biblia Takatifu inaweka wazi. Na jioni na usiku wa leo nikiwa hapa mjengoni, nataka nizungumzie sana habari ya wokovu. Neno hili linaonekana ni dogo na ni fupi, lakini lina maana kuu na maana kubwa ndani yake. Basi msikilizaji, naomba ufuatane nami katika ujumbe huu ambao umepatikana katika kitabu kitakatifu kinachoitwa Biblia. Nimesoma Agano la Kale na Agano Jipya. Maandiko matakatifu yanatuambia katika taifa la Israeli, wakati Israeli walipokuwa kwenye nchi ya utumwa Misri, tunafahamu kabisa kwamba nchi ya Misri ilikuwa sio nchi ya Waisraeli, lakini walikwenda kuishi pale na kulikuwa sababu ambazo zimewafanya wakakae kwenye nchi ya ugeni. Waliishi pale miaka mingi isiyopungua miaka 400, lakini tufahamu kwamba ilikuwa sio nchi yao. Walikaa pale miaka 400, na ndani ya miaka hiyo Walikuwa wamekutana na changamoto mbalimbali, walikutana na mateso ya kila namna, maumivu ya kila namna. Na tukumbuke kabisa kwamba hawa Israeli walikuwa ndio taifa pekee, taifa pendwa, taifa ambalo Mungu macho yake yalikuwa pale na Mungu moyo wake ulikuwa pale. Biblia Takatifu inasema wakati kijana mmoja jina lake Musa akiwa anachunga mifugo ya mkwewe Yethro huko polini, Mungu aliamua kushuka kwenye kichaka, na aliposhuka kwenye kichaka, Mungu alikuwa na shida akutane na Musa kisha ampatie maelekezo, na akiwa na lengo la kwenda kuwaokoa Israeli katika mateso waliokuwa wanayapata huko Misri na katika maumivu makubwa ambayo walikuwa wanapata kule Misri. Basi Biblia inasema Mungu alishuka kutoka mbinguni. Nasema Mungu, naposema Mungu ni yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Naposema Mungu siongelei habari za miungu, namsema Mungu aliyekuazima pumzi unayenisikiliza, kwamba wewe ni tajiri ama kwamba ni maskini. Najua kwamba unafahamu kabisa kwamba Mungu yupo, ingawa hujaweza kumuona, lakini unajua Mungu yupo. Sasa sikiliza, Biblia Takatifu inasema Mungu alishuka kwenye mlima Horebo, na aliposhuka kwenye mlima Horebo, Mungu akachagua kichaka kimoja akae pale, na alikuwa na sababu za kukaa pale, na sababu iliyomfanya Mungu akae kwenye kichaka kile, Mungu alikuwa anajua Musa atapitia mahali pale, na wakati Musa atapitia mahali pale, basi Mungu atapata muda wa kusema na Musa. Basi Musa akiwa kwenye mlima Horebo anafanya kibarua cha kuchunga kondoo za mkwewe Yethro, akawa anapita anaswaga zile kondoo. Ghafla Musa akakutana na kichaka kinawaka moto, halafu akiteketei. Musa akakimbia. Baada ya kukimbia mbele kidogo, Musa akasema, nitageuka nione haya maono makubwa. Kwa nini kichaka hiki kinawaka moto tena hakiteketei? Basi Musa akageuka ili aende pale aone maono yale makubwa. Biblia Takatifu inasema Musa akageuka, alafu anasema nitageuka nione maono haya makubwa. Msikilizaji, naomba ufuatane nami. Nani alimwambia Musa kama yale ni maono makubwa? Maana alikuwa peke yake, na wakati huo anachunga mifugo, anafanya kibarua cha kuchunga kondoo za mkwewe Yethro. Lakini Musa anatuambia nitageuka nione maono haya makubwa. Kwa nini kijiti hiki kinawaka moto halafu hakiteketei? Basi Musa akageuka, akasogelea karibu na kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Biblia Takatifu inasema baada ya Musa kugeuka, na Mungu alipoona Musa amegeuka, akaanza kusema naye. Biblia inasema Mungu akamwita Musa kwa jina lake. Mungu akaita Musa, Musa. Musa akasema mimi hapa. Mungu akaanza kujitambulisha kwa Musa. Mungu anaweza kujifunua kwa mtu yeyote anayetaka kujifunua kwake. Alijifunua kwa kijana huyu wa chini kabisa, na kazi yake ilikuwa ya chini kabisa. Alikuwa anafanya kibarua cha kuchunga mifugo, lakini alipata bahati ya kukutana na Mungu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ilikuwa ni bahati iliyoje Musa kukutana na Mungu Mwenyezi aliyeziumba mbingu na nchi. Basi Mungu alipomwita Musa na Musa ameitika, baadaye Mungu akasema, Musa unayeongea naye mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninayesema na wewe, lakini vua viatu vyako kwanza, hapa uliposimama ni mahali patakatifu. Basi Musa akafanya hivyo, akajitakasa. Biblia Takatifu inasema baada ya Musa kumtii Mungu, Mungu akaanza kusema na Musa. Walikuwa wanamzungumza na Mungu mdomo kwa mdomo, ana kwa ana. Basi Mungu alianza Kumwambia Musa, tazama nimeshuka kutoka mbinguni. Mungu anamwambia Musa, nimeshuka kutoka mbinguni, nimekaa hapa kwenye kichaka, nilikuwa na kusubiri wewe nikupatie maelekezo. Musa akawa anasikiliza. Mungu anasema, tazama nimeyaona mateso ya watu wangu, na tena nimesikia kilio cha watu wangu, tena ninayajua maumivu ya watoto wangu Israeli. Kwanza Mungu anasema nimeyaona mateso ya watu wangu, alafu pili nimesikia kilio cha watoto wangu, tatu nayajua maumivu ya watu wangu. Biblia Takatifu inasema Mungu anasema nimeshuka kutoka mbinguni na nimeshuka kwa lengo moja, niwaokoe Israeli katika utumwa wa Misri, katika mateso ya Wamisri, katika maumivu ya wanayopewa na Wamisri. Mungu anasema kilichonileta toka mbinguni, nimeshuka na wokovu, nimeshuka na ukombozi, nimeshuka ili niwaokoe watu wangu, niwatoe kwenye mateso, maana nimeyaona mateso yao, tena nimesikia kilio chao, tena nayajua maumivu yao. Msikilizaji, Mungu anajua mateso na maumivu yako. Mungu anakijua kilio chako. Ninaomba unisikilize. Unaweza ukawa na pesa, ukawa na biashara nzuri, lakini kuna mateso unayapata ambayo mtu mwingine hawezi kujua. Unaweza kuwa maskini, kuna mateso unayapata ambayo ni siri ya moyo wako, lakini jioni na usiku wa leo nimembeba Kristo Yesu na nimekuja naye mahali hapa upate kusikiliza habari zake, yeye ambaye ana uwezo wa kukutoa kwenye mateso, yeye ambaye ana uwezo wa kujibu shida zako. Yuko Mungu peke yake ambaye amebeba majibu ya mateso yako, ana majibu ya maswali yako, yule ambaye ana majibu ya kilio chako. Biblia Takatifu inasema Mungu ameyaona mateso na anayajua maumivu yako. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, na sasa nitakutuma uende huko Misri kwa Farao, ukawatoe Israeli katika mateso, ukawatoe katika utumwa, ukawatoe katika maumivu walionayo. Vile ndipo Musa akamwambia Mungu, nitawatoa wana wa Israeli kwa jinsi gani? Maana mimi ni mtu dhaifu, maana mimi ni mtu niliyemkimbia Farao. Hata hapa ninafanya kibarua kwa mtu mmoja Midiani, ninachunga kondoo, kazi ya chini kabisa. Maana yake sina uwezo, sina nguvu. Nitawatoa Israeli kwa jinsi gani? Maana mimi Musa ndio maskini na kazi yangu ni ya chini, nitawaokoa namna gani? Mungu akampatia maelekezo Musa, akampatia maarifa. Na Musa alipoona Mungu anazidi kumsisitizia kwa habari ya kuwaokoa Israeli, akamwambia Mungu, nitakwenda kwa Farao, ndio ataniuliza Mungu huyo aliyekutuma anaitwa nani? Ndipo Mungu akamwambia Musa, ukamwambie Farao, niko ambaye niko amenituma kwako. Maana yake nini maneno haya? Maana yake kabla Farao haujakuweko, Mungu alikuweko. Huyo ndiye aliyenituma kwako ili uachie wana wa Israeli waende wakamwabudu huko mbele. Biblia Takatifu inasema tena, Musa akamwambia Mungu, kwa Farao nitakwenda na muujiza gani? Ataniambia Mungu wako anafanyaga miujiza gani? Maana yule Farao ni mtu wa miujiza na watu wake wanafanyaga miujiza. Atasema Mungu wako anafanyaga nini? Ndipo Mungu akamwambia Musa, kwani umeshika nini? Musa akasema, Mungu, mimi nina fimbo yangu ya siku zote, fimbo yangu ya kawaida. Mungu akamwambia Musa, hebu itupe chini hiyo Fimbo yako. Musa akaitupa chini. Unajua kwa nini Mungu alisema itupe chini? Maana Mungu alitaka ile fimbo igeuke kuwa nyoka, hakutaka igeukie kwenye mikono ya Musa, maana Musa anaweza kapata mshtuko akadondoka. Ndio kwa maana Mungu alimwambia itupe chini fimbo ili aweze kuona ile fimbo inavyobadilika kuwa nyoka. Hivyo kwa nini Mungu anamwambia tupa chini na ile ni fimbo yake? Alijua Musa ataiogopa ile nyoka isigeukie mikononi mwake, ikageukie pale chini. Mungu kamwambia Musa, tupa chini fimbo yako. Basi Musa akasikia, akaitupa ile fimbo chini. Baada ya kuitupa chini, ile fimbo ya Musa ikageuka kuwa joka kubwa. Musa mwenyewe akaona maajabu siku hiyo. Lakini tukumbuke ya kwamba Musa aliona kichaka kinawaka moto, akasema lazima nigeuke, nitaona maono haya makubwa. Kuna maono makubwa na maono madogo. Sikiliza msikilizaji wangu, yale maono ya kuchunga kondoo yalikuwa ni maono ya chini, yalikuwa ni maono madogo. Hakulizika na yale maono. Ile haikuwa ndoto ya Musa. Alikuwa amelazimika afanye kibarua cha chini, lakini hakupenda, hakuridhika na yale maisha ya kuchunga kondoo. Ndipo alipoona kichaka kinawaka moto, akasema hapa kuna maono yangu makubwa, hapa kuna mafanikio yangu, hapa kuna kitu kitafanyika. Akasema lazima nigeuke nione haya maono makubwa, maana alichoka na maono madogo ya kuchunga kondoo. Alikuwa anahitaji kuona maono makubwa katika maisha yake. Biblia inasema Musa akaanza kuona maajabu, fimbo ameitupa chini ikageuka kuwa nyoka. Baadaye Musa akaanza kuona maajabu, akaona ukuu wa Mungu. Mungu akamwambia Musa, unaona nini? Akaona, nimeona fimbo yangu imegeuka, imekuwa sio fimbo tena, ni nyoka anatembea, ni nyoka anapumua. Mungu akamwambia unaweza kumkamata huyo nyoka. Musa hakutetemeka kwa sababu Mungu alikuwa anamfundisha ujasiri, maana anakwenda kukutana na watu wa ajabu. Kuna watu kule wana nyoka zao za kichawi, ili akienda kukutana nao asiende kuziogopa nyoka za kichawi, asiende kuogopa nyoka za wawanga. Ndio maana Mungu alimfundisha kuigeuza ile fimbo, akamfundisha namna ya kukamata nyoka, kwa maana ya kwamba akikutana na nyoka za kichawi kule akaziteketeze. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, kamata hiyo nyoka. Musa hakuogopa tena, alikwenda kumkamata nyoka, alikamata kwa mikono yake, hakusaidiwa na mtu kukamata ile nyoka, alifanya peke yake, na Mungu alimpa maelekezo, kamata ilo joka. Musa akakamata ile joka. Anapokamata ile nyoka ikageuka kuwa fimbo, ile nyoka iligeuka kuwa fimbo. Musa aliona maajabu. Msikilizaji wangu, naomba unisikilize kwa makini. Basi ile nyoka ikarudi tena ikawa fimbo. Musa ndivyo akaambiwa na Mungu, utakwenda kwa Farao, utakwenda kufanya maajabu. Ninaendelea na habari hii nzuri, habari hii ya pekee, habari hii ya kusisimua. Biblia inasema ya kwamba Musa akaanza safari, akaacha yale maono madogo, akaziacha zile ndoto ndogo, akaanza kufuatilia maono makubwa. Mungu alimpatia maono makubwa, lakini yale maono makubwa aliyaona kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Ule moto haukuwa moto wa kawaida, haukuwa moto wa kupikia viazi, haukuwa moto wa kupikia chipsi, haukuwa moto wa makaa ya mawe wala makaa ya mkaa. Ulikuwa ni moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu. Alikuwa ni Mungu mwenyewe ndani ya kile kichaka. Biblia inatuambia Mungu wetu ni moto ulao. Hivyo Musa akaenda kwa Farao akiwa ameuvaa moto ulao. Alipofika kwa Farao akamwambia Farao kwa ujasiri, akamwambia kibabe babe tu, akamwambia Farao, mimi hapa nimetumwa na Mungu ili niwaokoe Israeli na watoke kwenye mikono yako. Farao akaonyesha kiburi, akasema, Mungu gani amekutuma? Mungu gani ambaye unaye wewe Musa? Maana Musa umekulia hapa, ulikuwa mfanyakazi hapa ndani, Mungu umempata wapi? Hakujua Farao, hakuelewa. Alifikiri labda Mungu anamsomea kwenye vitabu vya theolojia, alifikiri labda Mungu anamsomea kwenye vitabu. Mungu hasomewi kwenye kitabu. Mungu huwa anajifunua kwa mtu. Unaweza kusoma vitabu na vitabu, lakini usimuone Mungu kwenye maisha yako. Unaweza ukakutana vitabu vya kila namna, halafu Mungu asionekane katika maisha yako. Mungu anaamua kujifunua kwa mtu, akiamua kujifunua hata kwako wewe unayenisikiliza, kwamba tajiri ama masikini, msomi au hujasoma, Mungu akiamua kuonekana hata leo kwako, anaweza Akaonekana, kwa sababu ni Mungu wa kujifunua. Akiamua kuonekana kwako anaonekana. Aliamua kuonekana kwa Musa, akaamua kuonekana kwa Ibrahimu, alionekana kwa Isaka na Yakobo, alionekana kwa Danieli, alionekana kwa Henoko, anaonekana Mungu wa mbinguni. Ingawa watu wengi hawamfahamu, lakini Mungu akiamua aonekana kwako, leo utamfahamu. Biblia Takatifu inasema alipofika kwa Farao, Farao akahoji, Mungu gani amekutuma? Musa akajibu, kwa kuwa Mungu alimpatia jina, akamwambia niko ambaye niko amenituma kwako. Hivyo Musa akamwambia Farao, niko ambaye niko amenituma kwako. Musa akaulizwa tena na Farao, huyo Mungu wako anafanyaga vitu gani? Niambie ishara hata moja, ili nijue kama una Mungu, ili nijue kama Mungu amekutuma, halafu mengine yatafata baadaye. Biblia Takatifu inasema ile fimbo ya Musa, kama Mungu alivyompatia maelekezo, Musa ile fimbo akairusha chini namna hii, akaitupa chini, ile fimbo ikageuka ikawa nyoka. Farao akashtuka kidogo namna hii, aliposhtuka kidogo, lakini Farao akakumbuka anao wachawi wengi wanatengenezaga nyoka. Farao akawaambia wachawi, akatangaza mbiu, akapiga kipenga, akawaambia wachawi wote na waganga wa kienyeji, njoni muone maajabu aliyokuja nayo Musa. Eti amekuja na Mungu, eti Musa amekutana na Mungu. Hebu njoo na nyie sasa mlete miungu yenu, maana najua Misri mna miungu wachawi na waganga wa kienyeji. Basi wakaleta miungu yao, akasema jamani, angalia nyoka wa Musa. Wakamwangalia, akawauliza wachawi wa Misri na waganga wa kienyeji wa Misri, nyie hamwezi kutengeneza nyoka? Wakasema ni jambo dogo kutengeneza nyoka, sisi ni wataalamu wa kutengeneza nyoka. Basi wachawi wa Misri wakaleta nyoka nyingi pale, nyoka za kijani, nyoka nyeusi, koboko na nyoka mbalimbali zikawekwa pale, unazozifahamu kwa majina na usizozifahamu, na vifutu vyote vikawekwa pale. Nyoka wengine kama vichwa kama jogoo, nazo zikawekwa pale, zikaletwa na Farao. Basi Musa akawa anaziona nyoka nyingi pale, huku anawaza, mbona huyu ametengeneza nyoka nyingi? Musa hakujua kile Mungu anataka kufanya. Mungu alitaka Musa aone maono makubwa. Biblia Takatifu inaniambia wakati zile nyoka zimekuja nyingi, zinatembea tembea, zinazurura pale, zinazunguka zunguka nyingi sana, zingine nyekundu, zingine za kaki, zingine zina rangi mbalimbali. Aliziona za kijani na nyoka za kila namna, lakini nyoka wa Musa alikuwa mmoja. Biblia inasema ghafla yule nyoka wa Musa akaanza kujitanua, akaanza kujitanua, akaanza kujitanua. Nataka nikwambie msikilizaji, zile nyoka, hakuna nyoka iliyokimbia. Nyoka ya Musa ikazitafuna nyoka zote zile, ikazilamba zote, ikala kama msosi, ikazimeza zote. Nyoka za wachawi zikamezwa, nyoka za waganga wa kienyeji zikamezwa. Nataka unisikilize kwa makini. Mungu amenipatia ujumbe wa pekee kwa ajili yako msikilizaji, bila kujali unasali dini gani, bila kujali wewe dhehebu gani, bila kujali ni mpagani au Mkristo. Sikiliza ujumbe huu. Mungu amenituma kwako niseme na wewe habari njema jioni ya leo. Biblia Takatifu inasema zile nyoka za Farao zilimezwa na nyoka ya Musa. Maana yake nini maneno haya? Maana yake miujiza wa Musa ulikuwa mkubwa kuliko miujiza ya wachawi na waganga wa kienyeji. Umefika muda mwafaka. Kama kuna vitu walikuwa wanafanya waganga wa kienyeji, lazima vifukiwe, lazima vimezwe, lazima watumishi wa Mungu tuzionyeshe nguvu za Mungu na watu waweze kutoroka kwa waganga wa kienyeji walikokwenda kupiga hodi. Najua hata mida kama hii kuna watu wamekaa kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wanatafuta misaada huko. Nataka niseme mapema, hakuna msaada wako kwa mganga wa kienyeji, uko msaada wako kwa Yesu Kristo. Yesu peke yake ndiye ana majibu ya maswali yako, kama Biblia inavyosema. Mungu akajieleza kwa Musa, anasema nimeyaona mateso yako, ameyaona mateso yako. Na Mungu tena anasema amesikia kilio chako. Inawezekana una mateso, inawezekana una kilio kwenye maisha yako, inawezekana una maumivu. Naomba unisikilize msikilizaji wangu, una maumivu, ndugu yako ameshindwa kutatua, una mateso, ndugu yako ameshindwa kukutoa kwenye mateso, una kilio, ndio ndugu yako ameshindwa kukutoa kwenye kilio. Lakini jioni ya leo yuko Mungu pekee aliyekuumba toka tumboni mwa mama yako, amekujua, ameifahamu tabu yako, anajua kutoka kwako na kuingia kwako. Na jioni ya leo Yesu Kristo amekuletea wokovu, Yesu Kristo amekuletea msaada. Anasema ameshuka kutoka mbinguni ili akutoe kwenye mateso, ili Akutoe kwenye msiba wako, ili akutoe kwenye changamoto hiyo inayokutesa. Najua yako mambo mengi yanayokusibu, haijalishi wewe una pesa, lakini unajua shida yako mwenyewe, unaifahamu mwenyewe, unajua tabu yako inayokusumbua. Sikiliza msikilizaji wangu, nazungumza habari ya wokovu. Mungu anasema nimeshuka kuokoa. Lakini pia tunakwenda kwenye kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19. Maandiko yanatuambia hapo palikuwepo na mtu mmoja huko Uyahudi, jina lake Zakayo. Huyu mtu Biblia inamwelezea kwamba alikuwa ni mfupi wa kimo, lakini alikuwa mtu mkubwa, alikuwa tajiri. Huyu Zakayo tajiri alisikia habari za mtu mmoja jina lake Yesu. Biblia inasema Zakayo aliposikia habari za Yesu Kristo akasema, huyu mtu ninataka kumuona. Sikiliza, huyu ni tajiri, anasema nataka kumuona Yesu. Tajiri alikuwa anamtaka Yesu wa kazi gani? Maana maandiko hayatuambii kama Zakayo alikuwa anaumwa, ila Biblia inasema Zakayo alikuwa tajiri, alikuwa mtu mkubwa, sio mkubwa wa maumbile, maana yake alikuwa na cheo chake kikubwa, alikuwa ni mtu maarufu, alikuwa mkubwa kwenye serikali ile na watu walikuwa wanamfahamu. Akitembea Zakayo wanasema tajiri anatembea, akipita kwenye mitaa yao wanasema mtu mkubwa amepita. Lakini sikiliza, cha ajabu ni kwamba huyu tajiri kuna habari alizisikiliza. Ni habari gani? Ni habari kama hizi unazosikiliza jioni ya leo, zilikuwa habari kama hizi hizi unazozisikiliza usiku wa leo. Zakayo tajiri, Zakayo mwenye pesa zake alisikia habari za Bwana Yesu. Nasema alisikia habari za Bwana Yesu. Kuna watu wanapuuza habari za Bwana Yesu, lakini tajiri huyo hakupuuza habari za Yesu. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu akasema, nataka kumwona huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Basi siku ya siku akasikia Bwana Yesu anapita Jeriko. Zakayo akawaambia familia yake, akaiambia rafiki zake, akawaambia wapambe wake, akawaambia na anaofanya nao kazi, akawaambia siku ya leo sitaenda kazini. Wakamuuliza, kuna nini ndugu yetu, au unaumwa? Akawaambia, mimi siumwi, nimesikia kuna mtu mkubwa, nimesikia kuna mtu wa maana anapita kwetu, anapita Jeriko. Wakamwambia achana na habari hizo. Wakamwambia habari gani? Akasema habari za Yesu wa Nazareti. Wakasema achana nazo. Akasema siwezi kuachana nazo, maana zimegusa moyo wangu, maana zimenisisimua. Habari za Yesu zimevuma, ninashindwa kumtofautisha, nataka nikamuone mwenyewe ni mtu wa namna gani huyu. Biblia Takatifu inasema huyu tajiri alianza kuchanja mbuga kwa maana ya kukimbia. Alikuwa anakimbilia kule Yesu atapitia, wengine wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Zakayo alikimbilia kwa Bwana Yesu. Maandiko yanatuambia alikimbia mbio, akafika sehemu akapanda juu ya mkuyu ili amuone vizuri Bwana Yesu. Maandiko yanatuambia tajiri akapanda kwenye mti wa mkuyu. Na kwa nini anapanda kwenye mti wa mkuyu? Ukiona siku hizi mtu anapanda kwenye mti, asilimia kubwa watoto wadogo ndio wanapanda kwenye miti, lakini tajiri alipanda kwenye mti, aliweka utajiri wake pembeni, aliweka heshima yake pembeni. Zakayo tajiri alikuwa na shida na Bwana Yesu. Zakayo mtu mkubwa alikuwa anamhitaji Yesu katika maisha yake. Sijui wewe unahitaji nini katika maisha yako. Biblia Takatifu inasema alianza kumhitaji toka nyumbani, akafika mahali Yesu yupo, akafika mahali Yesu ametulia, akafika mahali Yesu anaombea wagonjwa, akafika mahali ambapo Yesu anatatua shida za watu, akafika pale akapanda kwenye mti ili amuone vizuri. Baada ya kupanda kwenye mti, Bwana Yesu kwa kuwa yeye anaona moyo wa mtu, anamuona hata mtu akiwa mbali, macho yake yanaona. Ndio maana tunasema Yesu Kristo ni tofauti na wachungaji, ni tofauti na manabii, ni tofauti na mapadri, ni tofauti na mitume, ni tofauti na maskofu. Anaona mbali zaidi ambako maskofu hawaoni, Yesu Kristo anaona. Yesu anaona mbali zaidi ambako hata wachungaji hawaoni. Yesu anaona mbali zaidi ambako hata mitume hawaoni. Yesu anaona mbali zaidi hata ambako wainjilisti hawaoni. Yesu anaona mbali zaidi ambako hata manabii hawaoni. Sikiliza nikwambie, Bwana Yesu akageuka akamwona mtu kwenye mkuyu, si mwingine ni tajiri Zakayo. Bwana Yesu akasema, Zakayo, shuka Upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Maana yake leo imenilazimu kushinda nyumbani kwako. Kwa nini Yesu anamwambia Zakayo shuka haraka, maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako? Alikuwa anakwenda kutafuta nini kwa Zakayo? Naomba ufuatane nami katika ujumbe huu. Yesu anamwambia Zakayo, shuka haraka, siku ya leo ni siku ya bahati kwako, ni siku ya pekee kwako, ni siku ya bahati kwako. Leo Yesu anasema imenipasa kushinda nyumbani kwako, kushinda nyumbani kwako, kushinda nyumbani kwako. Msikilizaji wangu, hasa wewe unayeteseka, hasa wewe unayehisi mikosi umetupiwa katika maisha yako, wewe ambaye umekutana na mikosi, laana na balaa mbalimbali, kuna mambo yanakusibu siku ya leo na jioni na usiku wa leo, Yesu imempasa ashinde nyumbani kwako. Akiwa nyumbani kwako, akiingia nyumbani kwako, atatatua shida zako, atatatua shida za watoto wako. Yesu ni jibu lako. Biblia Takatifu inasema Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa sababu leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Zakayo akafanya haraka akashuka, halafu akamkaribisha Bwana Yesu kwa furaha nyumbani. Safari ikaanza. Kumbuka kwamba huyu Zakayo alikuwa ni mtu mtoza ushuru, halafu mtu mwenye dhambi, mtu mwenye dhuluma, mtu tapeli. Lakini Yesu anasema leo imenipasa kushinda kwa Zakayo. Basi Yesu akaanza safari, wakawa wanaelekea kwa Zakayo mwenye dhambi. Makutano yakamfuata, maana Yesu alikuwa anafuatwa na watu wengi. Alifuatwa na matajiri, alifuatwa na maskini, alifuatwa na wasomi na wasiosoma, na watu mbalimbali walimfuata, maana alikuwa na mvuto wa pekee, alikuwa na mvuto wa ajabu. Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa pekee ambaye anashughulika na matatizo ya watu, alikuwa anashughulika na shida za watu, kama Isaya nabii alivyomtabiri kwamba huyo ndiye ajuaye sikitiko, amebeba huzuni za wanadamu, na kwa kupigwa kwake sisi wanadamu tumepona. Alikuja Yesu duniani kuokoa wanadamu. Natangaza jioni na usiku wa leo habari ya wokovu. Basi safari ikaendelea, wakafika nyumbani kwa Zakayo. Walipofika nyumbani kwa Zakayo, Biblia inasema Zakayo akamwambia mke wake, andaa chakula Bwana Yesu ale. Kikaandaliwa chakula kizuri, halafu kikapelekwa mezani, wakamsogezea Bwana Yesu chakula mezani. Bwana Yesu hakupenda kula peke yake, akamwambia Zakayo, njoo hapa tule pamoja. Zakayo alikuwa anaogopa, unajua kula na Yesu. Kwa nini alikuwa anaogopa? Zakayo alizijua dhambi zake, alikuwa ni mtu mwenye dhambi, aliogopa kula na Bwana Yesu, maana alisikia Yesu sio mwenye dhambi, alisikia Yesu ni mtakatifu, hivyo basi akawa anakwepa kwepa. Lakini Bwana Yesu alimsogeza huyu mwenye dhambi karibu, akamwambia Zakayo, sogea hapa mezani. Nataka niseme jioni leo na usiku wa leo, Bwana Yesu alikula na mwenye dhambi. Huyu mtakatifu Yesu alikula na mwenye dhambi. Siku hiyo akala na mwenye dhambi, alikula na tapeli, alikula na mdhulumaji, alikula na mtu mbaya. Kwa nini alikula naye? Nataka unisikilize kwa makini. Wakati Yesu anakula na mwenye dhambi, kuna watu ambao walionekana wao ni watakatifu na si wengine, walikuwa ni Wayahudi na wengine walishika sana Sabato, Mafarisayo na Masadukayo. Wakamwambia Yesu hajatoka mbinguni, mbona leo amekula na mwenye dhambi? Wakasengenya pale. Ukisikiliza kuna wasengenyaji, hawajaanza leo wasengenyaji. Watu wenye majungu walianza zamani. Wasikukondeshe watu wenye majungu, wasikukondeshe watu wa Mbeya. Hawa ni kawaida yao, walianza toka zamani. Kuna watu wengine wanasengenya, hata mtu asiyewakosea wanasengenya, hawawezi kulala bila kusengenya. Hao watu achana nao. Sikiliza neno la Mungu, walikuwepo na wataendelea kuwepo, walikuwepo na wataendelea kuwepo. Wasengenyaji pia walikuwepo, wasingiziaji pia walikuwepo, walikuwepo watu wa tabia mbaya walikuwepo. Sasa unisikilize kwa makini. Wakaanza kusengenya, wanasema Yesu hajatoka mbinguni, mbona amekula na wenye dhambi? Kuna wakosoaji wanakosoa mpaka Mungu, wanakosoa mpaka Yesu, wanakosoa mpaka wachungaji, hata sisi pia wanatukosoa. Hao ndio walivyo. Hata Yesu wakati anakuja duniani aliwakuta tena aliwaacha. Hao ndivyo walivyo, lakini sisi tunafanya kazi ile ambayo Bwana ametupatia. Biblia Takatifu inasema ya kwamba baadaye Yesu akasikiliza, uvumilivu kamshinda, akasema nimesikia mengi mmeongea kwamba Zakayo ni mwenye dhambi. Nasema sasa hivi mnisikilize. Na kabla Yesu hajaanza kusema maneno haya, Zakayo akasema, Bwana Yesu, hawa wamenisema sana kwamba ni mdhulumaji, lakini siku ya leo mimi nimekupata wewe na umeingia nyumbani Mwangu, usiniache Bwana Yesu. Kama kuna mtu nimemdhulumu kitu, aje hapa nimrudishie hata mara nne. Lakini Yesu hakumwambia habari ya dhambi yake, hakumwambia habari ya dhuluma yake. Yeye mwenyewe anasema kama kuna mtu ajitokeze ambaye nimemdhulumu. Kumbe ulikuwa umbea tu, hatukuona mtu anayejitokeza, hakuonekana mtu aliyejitokeza kwamba mimi hapa umenidhulumu. Wote wakanyamaza kimya. Zakayo anasema asogee hapa, yule ambaye amedhulumiwa na mimi asogee hapa nimlipe mara nne. Lakini mimi kunitoa kwa Bwana Yesu, kuniachanisha na Yesu, hapana. Hakusikiliza maneno ya wale watu. Vile vile Biblia inasema Yesu akasimama akawaambia wale watu, nimesikia mmeongea maneno mengi kuhusu Zakayo kwamba ni mwenye dhambi, ni sawa, naomba mnisikilize kidogo. Akaanza Yesu kusema kile kilichomleta duniani. Bwana Yesu akasema maneno haya, anasema mwana wa Adamu, yani Yesu mwana wa Adamu, kilichomleta hapa duniani. Yesu akaisema shabaha ya kuja hapa duniani, dhumuni la yeye kuja hapa duniani. Munisikilize wanadamu wenzangu, Watanzania wenzangu, na wengine wa Malawi mnasikiliza injili hii, wengine mko Zambia, Sumbawanga na kwingineko, naomba msikilize maneno haya. Bwana Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja hapa duniani kutafuta. Yesu alikuja kutafuta. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hakuja kutafuta bata, hakuja kutafuta ng'ombe, hakuja kutafuta wanyama. Yesu alikuja kutafuta mwanadamu aliyepotelea kwenye dhambi. Yesu alikuja kukutafuta na wewe unayenisikiliza. Yesu alikuja kukutafuta hata wewe ambaye bado hujaokoka. Wengine mna challenge wokovu, mnasema hakuna kuokoka duniani. Sikiliza, hii ni Biblia. Nimesoma kitabu kitakatifu, tena Agano la Kale na Agano Jipya, habari inayozungumzia wokovu. Yesu anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kisha akasema leo wokovu umeingia nyumbani mwa Zakayo. Yesu hakusema Zakayo utaokoka baada ya kufa, hakusema utaokoka baada ya kufa ama utaokoka siku ya mwisho. Yesu anasema leo wokovu umeingia nyumbani mwa Zakayo. Sasa haya maneno ni maneno ya Bwana Yesu. Mimi nimenukuu maneno ya mtu mzima, nimenukuu maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Yesu anasema leo wokovu umeingia nyumbani mwa Zakayo. Je, wewe unayesema hakuna kuokoka duniani, mbona Yesu alimuokoa Zakayo hapa duniani? Mbona Yesu alikuja kuokoa watu hapa duniani? Sio tu Zakayo, aliokoka yule Sauli chinja chinja, sio tu Sauli, hata yule Profesa Nikodemu akaambiwa habari za wokovu na Bwana Yesu. Siku ile Nikodemu amemwendea Bwana Yesu usiku, akiwa msomi. Nikodemu akaona maajabu ya Bwana Yesu. Nikodemu alimwendea Bwana Yesu usiku, profesa mkuu wa Wayahudi, mwalimu wa Wayahudi, akamuulizia Bwana Yesu habari ya uzima. Yesu akamwambia Nikodemu, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili hutauona ufalme wa mbinguni. Kuzaliwa mara ya pili, alikuwa Yesu anazungumzia habari ya wokovu, kwamba Nikodemu aokoke, akombolewe. Nasema jioni na usiku wa leo ya kwamba Bwana Yesu alikuja hapa duniani kutuokoa wanadamu, kwamba ni maskini ama kwamba ni tajiri, wokovu unakuhusu. Yesu aliokoa mpaka matajiri. Kuna watu wengine wanasema mimi na hela niokoke, kwani mimi maskini? Hawaokoki maskini tu. Yesu aliokoa maskini na matajiri, na mpaka leo Yesu anawahitaji masikini na matajiri, wasomi na wasiosoma. Wewe unaisikiliza injili hii, Yesu wa Nazareti anakuhitaji. Yesu ndiye wokovu, Yesu ndiye ukombozi. Tunaposema wokovu, Yesu ni wokovu. Tunaposema wokovu, Yesu ndiye mwokozi, na Biblia inasema ni mwokozi wa ulimwengu. Yesu sio mwokozi tu wa Wayahudi, na maneno haya yako ndani ya Biblia. Nataka nimtofautishe Yesu na watu wengine, nimtofautishe Yesu na manabii. Alikuwepo nabii Musa. Musa alikuwa mwokozi, lakini hakuwa mwokozi wa ulimwengu. Alikwenda kuwaokoa Israeli katika makucha ya Farao, lakini Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Musa alishughulika tu na Waisraeli, hata Eliya alishughulika tu na Israeli. Na msema Yesu ambaye Anashughulika na watu wote wenye mwili, makabila yote, mataifa yote, wafalme na wasio wafalme. Nasema Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu. Hata wale wa Samaria walipohubiriwa na yule mwanamke Msamaria, alafu alikuwa kahaba. Unajua kuna mwanamke kahaba aliokolewa na Bwana Yesu. Yesu alikutana na huyu kahaba akamuokoa, alafu akamwambia kamwite mme wako. Kahaba akasema sina mume. Yesu akasema umesema vizuri, huna mume, unao watano. Yule kahaba akasema umenijuaje wewe nabii? Akasema wewe na wasema. Alafu Yesu akasema kamwite yule mtu wako. Basi yule kahaba akakimbia. Badala ya kuja na mtu mmoja, alikuja na kijiji kizima. Aliweza vipi huyu kahaba kukileta kijiji kizima kwa Bwana Yesu? Biblia inasema huyu kahaba alipewa maji yaliyo hai, na maji yaliyo hai ni neno la Mungu. Baada ya kupokea neno la Mungu, kahaba yule akawahubiri watu wa kila namna. Aliwahubiri matajiri, akawahubiri maskini, wasomi na wasiosoma. Na huyu kahaba wakati anawahubiri, wengine walimsema sema vibaya, wakasema wewe ni kahaba na ulikuwa kahaba. Akasema hamjakosea, lakini nimekutana na mtu wa ajabu, nimekutana na Mwokozi wa ulimwengu. Wakasema twende ukatuonyeshe. Huyu mwanamke akawapeleka Wayahudi kwa Bwana Yesu. Alipowafikisha pale, hawa Wayahudi, hawa Wasamaria, aliwapeleka kwa Bwana Yesu, wakaona ishara, wakaona maajabu. Wasamaria waliletwa pale kwenye kisima cha Yakobo na yule Msamaria mmoja kahaba. Alafu baadaye wakasema kwa sauti ya pamoja, wakasema tumeamini sisi Wasamaria ya kwamba Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Wasamaria wakasema Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, lakini hawakusema Yakobo ni Mwokozi wa ulimwengu, maana Yakobo alikuwa baba yao wa kiroho, lakini hawakusema Yakobo ni Mwokozi wa ulimwengu. Hawakusema Ibrahimu ni Mwokozi wa ulimwengu. Hawakusema Isaka ni Mwokozi wa ulimwengu. Nasema Mwokozi wa ulimwengu ni mmoja tu. Hakuna Mwokozi wa ulimwengu zaidi ya Bwana Yesu. Hata Mtume Petro alisema hakuna wokovu kwa mtu mwingine, wokovu unapatikana kwa Bwana Yesu tu, kwa maana yeye ndiye Mwokozi na jina lake linatisha katika mataifa, na kwamba hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Akasema jina la Yesu, jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linaleta wokovu. Ni jina la pekee ambalo limetuletea wokovu sisi wa Tanzania na watu wa nchi mbalimbali. Nasema wokovu ni hapa hapa duniani. Wokovu umeanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Waliokolewa Israeli kule Misri, na walipookolewa wakavuka wakapita bahari ya Shamu, alafu tukaita kanisa la jangwani lililokuwa linaongozwa na Musa. Na walikuwa wameokoka katika makucha ya Musa, katika mateso ya Farao, katika utumwa wa huko Misri. Ulikuwa ni wokovu kamili. Mungu aliwatoa kwenye majanga, na leo bado Mungu anaendelea kuokoa. Inawezekana msikilizaji wangu, inawezekana uko kwenye tabu fulani. Nimemtangaza Yesu mahali hapa kwamba ni Mwokozi wa ulimwengu, anaweza kukuokoa kwenye shida ulionayo. Aliniokoa mimi kwenye matatizo, ameokoa wengi, na Yesu Kristo wa Nazareti anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana umechoka na hayo maisha, umechoka na hizo tabu, umechoka na hayo maumivu. Nataka jioni ya leo uweze kukabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Jaribu kubadilisha maisha yako, mpatie Bwana Yesu maisha yako, atabadilisha historia ya maisha yako. Nasema Yesu Kristo atakuokoa kwenye shida zako, kwenye tabu zako, na kilio chako amekisikia, maumivu yako ameyajua, mateso yako ameyaona, na yuko tayari kukuokoa jioni ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki msikilizaji wangu.